Amebadili gia angani. Na mimi namshukuru Shilole, ameamua maamuzi ambayo yanampendeza yeye na familia yake na watu wake wa karibu. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa kwa mwanamke inahitaji utulivu. Mwanamke anahitaji kufurahishwa, sio kutukanishwa wala kupigwa.
Wewe.
Inapofikia kupigwa kabisa mwanamke inamaanisha ni mwisho. Sisi tuliosoma zamani tuna movie zinaitwa The End.
Leo imeielewa.
Ile inaitwa The End.
Then
Romi kaja na idea mpya ya mahaba tu, mahaba ni uwe. Kijana anajituma, anajua mama anahitaji furaha. Kijana amekuwa kama rais wa Korea hivi, anajua ana mabomu ya nuclear, ana vitamin O, ana special difference, ana kila kitu. Mimi nani nimkataze dada yangu asikwende? Dada, tulia. Kama kijana anakufurahisha na anajituma, we unataka nini?
kwa kweli
Na wewe utulie kwa mwenzio, maana tushachoka. Unaachwa unaachika, unaachwa unaachika, tushachoka na sie ndugu zako.
harusi ya mwisho.
Hii harusi mimi nakukanya ya mwisho mimi kuhudhuria. Ukitutambulisha tena, endelea na maisha yako. Mimi Nuhu Mziwanda ni kaka yangu, ni mdogo wangu wa damu. Lakini Nuhu hakuwa special. Special amekuwa kaka yangu hapa, na mimi namsupport Max TC. Mimi ni wale watu ambao kimbelembele, unajua watu kimbelembele, kiherehere.
Ni kweli. Kiherehere.
Mimi sio Baba Levo, lakini mimi na maisha mazuri kidogo.
Najua.
Maana kuna watu wengine unazungumza lakini ukimwangalia pa kulala, Mungu wangu. Naamini Shilole kampata mume. Naamini wale wote waliokuwa wanamsema vibaya sasa hivi Shilole ni mume, ni mke wa mtu. Na Shilole ni special wa Romi. Ukimwangalia Romi hivi, Romi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini anakonda huyu? Mbona bado mdogo? Nikajiuliza ana stress za mahaba ni uwe. Sasa hivi najiuliza kwa nini ananenepa huyu? Nikajua anakula bure. Unajua Shilole anajua Mnyamwezi katoka Urambo kule kwenda Sikonge mpaka Igunga, karudi mpaka Nzega hapa, anajua kutunza, anampa matoborwa, anajua kutunza mke.
Mume.
Mume. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia ndugu yangu, tulia sasa. Na dada anahitaji specialist. Wewe ni doctor. Kazi ya doctor ni kumtibu nani? Mgonjwa. Mtibu dada akateseka sana, alikuwa anahitaji mtu sahihi. Na mimi nimefuatilia kwenye Instagram yako. Jana uliandika maneno muhimu sana. Unajua mimi ndo msanii wa kwanza nalala vizuri Tanzania. Sasa nakati nimelala pale, kitanda kinaniamsha, kinaniambia kuna shemeji yako kaandika. Mimi kitanda changu nimenunua milioni 14. Sasa kitanda kuna vitu muhimu, kitanda kinaniamsha, kinaniambia Steve, can you talk Mr. Robbie? Mimi naambia together. Yes, together. Nikisema together ina click ile. Akaja Romi pale. Nikamwangalia ananiambia wewe tulitoka mbali. Nilipomwangalia Shilole na hali yake ile ya zamani, nikajua huyu baba ni mvumilivu. Kwa sababu hali ya zamani ya Shishi, hata huo ametoka mbugani huwezi kumkubali. Huyu baba kumbe alianza long time ago, akaihadisia hii story vizuri. Mimi nakusifu sana brother, kwenye industry ya filamu tunakukaribisha. Wewe ni shemeji yetu, wewe ni ndugu yetu, na kuna wajinga watasema sana kuhusu wewe. Hili nataka niliwekee mkazo. Kuna wajinga watasema hawakujui. Wewe una kazi yako, una ajira yako, una maisha yako. Hujaja kwa Shishi kwa ajili ya kitola, umekuja kwa Shishi kwa ajili ya mapenzi. Basi kama kuna mtu anaongea, mbeze, mpuzi na usibishane naye. Wewe unyanyui vyuma wala ubebi vyuma, wewe you be strong teke teke. Baada ya kusema hayo, Najua hapa tutakula na kunywa kwa usimamizi wa Ana. Hakuna vinywaji vitakavyopungua wala hakuna baadaye tutaanza kuambiwa kwamba jinunulieni, hakuna. Bali leo ni shughuli ya Shishi baby. Shishi ni mwanamke mhangaikaji, support huyu dada. Mpe mawazo mapya. Huyu dada ana akili sana. Ana watoto wazuri, lakini ana roho nzuri vile vile. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Asanteni wageni waalikwa. Asanteni mliozamia. Maana na nyinyi ni nafasi mojawapo ya Shilole. Hamjaalikwa lakini mmekuja. Na nyinyi mkiulizwa supu mnataka ya kongolo. Hapa hakuna supu ya kongolo, kuna ya mbuzi. Asanteni vyombo vyote vya habari Tanzania. Nyie mmekuwa mnatusapoti na mnamsapoti Shilole pamoja na Romi. Simwache huyu kijana. Pambanaji, mhangaikaji na still picha mzuri Tanzania. Shishi utabaki kuwa Shishi. Malkia wa nguvu Tanzania hii ni Shilole. Mwanamke mwenye kujitambua nchi hii ni Shilole. Na mwanamke mwenye usubutu nchi hii ni Shilole. Asante. Baada ya kusema hayo, thank you, thank you, thank you Shishi.
Yeah. Bwana, makofi mengi sana kwa Steve Nyerere kwa maneno mazito ambayo ameyadondosha time hii hapa. Lakini pia kama nilivyowaambia, baadaye kuna masurprise ya kutosha, na tuko na watangazaji wengi, tuko na wadau wengi kutoka kwenye media tofauti tofauti, na hii shughuli inamhusu Shishi na hawa watu pia ni wetu ambao tunaishi nao kwenye mazingira ambayo tuko nayo. Moja kwa moja nipunguze idadi ya watu ambao wanatakiwa kuongea au kutoa tu salamu zao kwa ajili ya siku ya leo.